Uamsho inawezekana. Tena ni kitu ambacho ni cha kwa wakati huu ni cha kukitamani sana. Liko wingi mmoja zito sana ambalo liko ndani, sio nje ya kanisa. Nje ya kanisa ni kwamba limeshatoka nje ya kanisa, sasa hivi liko ndani ya kanisa. Dunia yote iko ndani ya kanisa. Ule ujazo wa Roho Mtakatifu usiovukika ndio huo unahitajika. Nakumbuka nilikuwa nahudhuria kwenye mikutano ya Mzee Kulola, lakini kile nilichokuwa nakiona pale na ile injili ambayo nilikuwa naisikia pale, japokuwa sikuokoka kwa wakati huo, lakini ilikuwa ni injili ambayo ni ya moto. Ule wimbo walikuwa wakiimba, safari ya wana Israeli, yani wakiimba ule wimbo inaoana na somo hili. Kwa hiyo watu unakuta wanainama, wanabubujika, wanakwaya wenyewe hawamalizi hata kuimba. Watakaomaliza ninavyosema kama wawili au watatu, ule wimbo unakwenda kuishia hivyo, watu walishajaa wamefurika. Ninakumbuka hatukuwa na vyombo kama vilivyo na vyombo sasa hivi, na magitaa na microphone na vitu vingine na vitu vingine, drums, kuna keyboards zinawasaidia. Lakini pamoja na kwamba kuwasaidia, sioni kitu ambacho nafikiri kuna kitu ambacho tunapaswa tuangalie hasa kwa watumiaji au wapigaji wa vile vyombo, maisha yao ya kiroho, kwa sababu kile ni chombo kinaitika tu, kikipapasa vyovyote kinaitika. Lakini na upigaji nao uangalie, ninapiga kidunia au namna gani? Kwa sababu unakuta nimenakili.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Joseph Kipende. Unaangalia CGM4 Online TV. Usiache ku like, share na comment. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Yes, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi. Leo tumebarikiwa na tunaendelea na mwendelezo wa somo la uamsho na tuko na mtumishi wa Mungu Robert. Kama mlivyoona kipindi kilichotangulia hapo, ibada iliyofanyika kanisa la Mji Mwema hapa Kigoma, na hapa tuko na mtumishi wa Mungu ambapo tunaendelea na somo hili. Swali ni kutaka kujua mada na somo, tunahitaji kujua namna gani tunarudisha uwepo wa Mungu katika makanisa na ni namna gani tunaleta uamsho. Uamsho tunaanzia wapi? Tukiangalia kwa hali ilivyo ya kiroho kwa sasa na hata miaka iliyotangulia, na kwa asilimia kubwa makanisa ya Tanzania na Afrika kwa ujumla na makanisa mahali pamoja, kuna hali fulani inatokea ambayo ukihitaji kutafuta ile nguvu ya Mungu, kuhitaji kumuona Mungu, kuhitaji kumuona Roho atembee katika baadhi ya makanisa. Sasa tunajiuliza, na asilimia kubwa makanisa mengi tumekuwa tukitaka uamsho. Sasa tunajiuliza uamsho tunaanzia wapi? Tuanzie kwa wachungaji ndio waanzishe uamsho, au mtu mmoja mmoja binafsi, au makanisa ya kujiunganisha sehemu moja ili aweze kutafuta huo uamsho, ili kusudi Yesu Kristo tuweze kumuona kwenye ibada zetu na sehemu mbalimbali za makutaniko. Moja kwa moja tujiunge na mtumishi wa Mungu aweze kutupa na kutufafanulia na kutufundisha kadri Roho atakavyomfundisha, ili kusudi tuweze kujifunza yale yatakayotusaidia ili tuweze kwenda vizuri katika roho.
Uamsho inawezekana. Uamsho inawezekana, na si lazima kwamba uanzishwe na watumishi wa Mungu wachungaji, lakini hata mtu mmoja binafsi anaweza akaanzisha, na hasa yule aliyeokoka, aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na ana macho au ana uhai ndani yake wa kuelewa kwamba kwa sasa hapa nilipo sio mahali ambapo neno la Mungu linavyosema niwe. Unaweza kukuta kwamba unaelewa kama nilivyosema kwa habari ya Gideon. Yeye alielezwa tu habari za Mungu wao, Mungu wa baba zao, jinsi ambavyo alivyotembea nao kwenye ile safari ya kutoka Misri mpaka kuwafikisha ile nchi ya Kanaani. Na hata walipokuwa kule, yapo mambo ambayo waliyafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, yakasababisha kwamba Mungu aondoke kwao, yakaanza mateso katika wana wa Israeli. Kwa hiyo kutoka pale moyoni mwake huyo Gideon akaanza kujiuliza kwamba mbona baba zetu walitueleza haya na leo hii tuko kwenye hali hii. Kwa hiyo jambo lile lilimuumiza ndani ya moyo wake, akawa anatafuta ni namna gani ambavyo anaweza Kumuona yule Mungu aliyehadithiwa na baba zao kwamba alikuwepo Mungu ambaye walitembea naye. Alikuwa ni Mungu ambaye alikuwa mwenye nguvu, aliwapitisha jangwani, aliwapitisha kwenye mataifa makubwa yenye nguvu, na kisha akawavusha na kuwafikisha nchi njema ijayo maziwa na asali. Hata kwenye ile bahari ya Shamu walivuka mahali pale. Kwa hiyo akawa anamtafuta yule Mungu, anamtafakari atampataje? Lakini kwa sababu alikuwa anamtamani yule Mungu, alikuwa anatamani kumuona yule Mungu aje awatetee. Ndivyo hata leo, kwa mfano, kama utaamua kwamba unaona kabisa kwamba hali ya kiroho ya kwako binafsi, wewe mwenyewe binafsi, kwamba hali yangu ya kiroho sio nzuri, ninahitaji kumuona upya Mungu katika maisha yangu. Kile ambacho pengine ulikuwa umepokea zamani, ile nguvu ya Mungu haipo tena, utendaji wa karama haupo tena, huduma imekuwa kama ile ya kusuasua kidogo, ya kubipu. Unaona, hapo ndipo unapoanza kujiuliza kwamba kuna kitu gani kimetokea hata nimefika mahali hapa, nifanye nini ili kwamba ile hali ya mwanzo niirudie au inirudie tena. Kwa hiyo yule Gideon alijiuliza sana kwa maumivu makali, kwa sababu yale maumivu mengine alikuwa anafili kwa sababu walikuwa wanaonewa, wanafanyiwa isivyo, mashamba yao yanachoma moto, yanavunwa, wamelima wao. Kwa hiyo wakawa watu wa kujificha ficha. Unaona? Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, unapoenda kuzungumzia habari ya kuleta uamsho, ni la mtu, jambo ni la mtu mmoja binafsi, hata kama itatokea ni watu wawili, bila kujali kwamba huyu ni mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii. Wewe mwenyewe binafsi ni jinsi gani ambavyo unavyoweza kugundua ni mahali gani au ni mahali gani ambapo nimepoteza ile nguvu ya Mungu, nimepoteza uwepo wa Mungu, nimemwacha Mungu mahali gani, wapi tumemwacha Mungu tukafuata mambo mengine. Unaona? Kwa hiyo kwa njia hiyo, ukishafikia hatua hiyo, ina maana kwamba kitakachofanya, kumbuka kwamba kadri unavyozidi kuwaza kwa habari ya Mungu, kwa kile ulichokipoteza, kwa maumivu, kama vile ambavyo mwana mpotevu alipokuwa kwenye ile nchi akatapanya ile mali, akawa anatamani kujilisha chakula ambacho nguruwe walikuwa wanakula. Unaona? Alipozingatia moyoni mwake, si ndio Biblia inasema hivyo? Alipozingatia moyoni mwake, alisema kwamba nitarudi wapi? Nitarudi kwa baba. Nitarudi kwa baba, nitaenda kumweleza yote, sitamficha. Kwa hiyo akaanza kujipanga yeye mwenyewe mambo ya kumweleza. Kwa hiyo alikuwa nayo moyoni mwake. Alikuwa nayo moyoni mwake hayo mambo kwamba nimemkosea baba yangu, ninarudi kwake, ninaenda kutubu haya niliyoyafanya, lakini hatua niliyofikia sasa hivi ya kutamani kujilisha nani chakula cha nguruwe sio maisha yangu haya, kwa sababu baba yangu ni tajiri, na pia japo niliondoka kule ile mali nikaitapanya alionipa baba, lakini hebu nirudi kwa baba nikamweleze haya yote, ili kwamba bora niende nikawe mtumishi wa baba kama watumishi wengine, lakini nisihesabike kuwa kama mwana au mtoto wa yule baba. Kwa hiyo kwa jambo hilo alipojiweka kwenye nafasi hiyo, Biblia inasema kwamba hata alipoanza ile safari ya kurudi kwenda kwa baba yake, baba yake alimuona angali mbali. Alimuona Mungu, alimuona baba yake akiwa mbali. Baba yake alimuona yule mtoto akiwa mbali, ndipo aliposimama kwenda kumpokea. Vivyo hivyo, kama nimetambua na kugundua kwamba kuna mambo ambayo nimeyapoteza, kuna hali ambayo ya udhaifu imeingia katika mwili wangu. Kwa hiyo nikigundua hiyo, nikaichukia hiyo hali, nikatamani kurudia katika upya wa Mungu. Mungu aliye mbinguni anaona sirini, anajua kabisa kweli huyu mtoto wangu amedhamiria kunirudia, amedhamiria kutafuta hiki kitu alichopoteza. Kwa hiyo yule jinsi utakavyodhamiria kutoka pale, Mungu aonaye sirini atajua huyu ana kiu ya dhati. Sio kwamba uende ukatafute uwepo wa Mungu au utafute nini uamsho. Lengo lako ni kwamba uteke watu wengi halafu ujinufaishe, lakini unarudisha au unaleta uamsho kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kuangalia roho za watu, yaani kwamba ufanye kazi ya Mungu kwa ajili ya roho za watu. Kumbuka Bwana Yesu yeye alisemaje? Amekuja kuyafanya mapenzi ya baba yake aliyemtuma. Na kama mimi kweli mimi au wewe ukijizatiti kumtafuta Mungu ili kwamba urudishiwe kile ambacho ulikipoteza, kilichoibiwa, au mahali ulipotekwa, utoke unasuke, au kwenye shimo lile, utoke kwenye ile shimo ambalo shetani amekufukia kule. Basi ukiwa na nia njema, nia njema ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya maisha yako binafsi, Kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya vipawa na karama, na kwa ajili ya roho za watu wengine, ili kumpendeza Mungu. Mungu yuko tayari. Mungu yuko tayari kukupokea, kuona kwamba huyu ana jambo jema kama alivyoona kwa Gideon. Na kwa sababu Mungu alikuwa amemwandaa Gideon, akamwambia nenda kwa uwezo wako huo huo. Kile ambacho ulichonacho, nenda kwa uwezo wako huo. Lakini pamoja na kwamba Gideon alijitetea sana pale. Alijitetea sana. Akawa anasema kwamba mimi nimetoka kwenye ukoo maskini na mambo mengine aliyaona, jamii yetu ni maskini, hatuna nini wala hatuna nafasi kwenye nani, kwenye jamii hii. Lakini Mungu hayo yote hakuangalia. Ndio hilo swali unalouliza kwamba mnatakiwa wachungaji tu peke yake ndio waanzishe uamsho au wainjilisti, mitume, manabii. Mtu yoyote aliyeokoka, aliyejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, pengine akajipima akaona kwamba kwa hapa sio mahali pangu ambacho napaswa niwepo, lazima nitoke nifikie mahali fulani. Na uzuri ni kwamba tumewekewa watangulizi wako mitume, manabii wa Bwana Yesu Kristo. Tunawasoma, hatukuwakuta wala hatukuwaona, lakini kwa imani tunawasoma na jinsi walivyoishi na jinsi ambavyo walivyoifanya kazi ya Mungu, si kwa nguvu si kwa nguvu ya lele mama. Walikuwa na Bwana Yesu. Wakati anaondoka Bwana Yesu akaamua kuambia kwamba kaeni hapa mpokee nini? Nguvu. Kwa hiyo kinachohitajika zaidi ni nguvu, nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Sasa hiyo ukisha kuwa nayo ni rahisi kwenda pamoja na Mungu na Mungu akakutumia kama anavyotaka yeye. Unajua wakati mwingine naweza nikatamani Mungu anitumie kwa jinsi fulani hivi. Sawa, ukitamani ni jambo jema, lakini kuna upande wa pili wa Mungu, naye anaangalia kwamba akutumie kwa namna gani. Maana mimi naweza nikatamani nitumike kama fulani au namna fulani, nataka yale matendo makuu ya miujiza, si uponyaji na vitu vingine. Sawa, vyote hivyo vimepewa kwetu, lakini kumbuka kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye amegawa karama mbalimbali kwa kila mtu kama yeye apendavyo, sio kama mimi nipendavyo. Kwa hiyo hata huduma hii ambayo Bwana Yesu amenipa ni yeye Yesu aliamua kwamba huyu nimpe, labda tuseme huduma ya ualimu. Kwa hiyo kwa huduma hiyo maana yake ni kwamba kuna maeneo ambayo natakiwa nifike, lakini hapo ni juhudi yangu mimi mwenyewe, ni kujipima kwamba hapa ndio mwisho. Hapana, unazidi kumtafuta Mungu hatua kwa hatua, siku kwa siku, kwa njia mbalimbali, ikiwa pamoja na maombi. Kumbuka kwamba neno la Mungu linasema kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. Na huyo ndiye tuseme mentor wetu. Alituambia kwamba tujifunze kwake. Tujifunze kwake kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, tutapata raha nafsini mwetu. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza kwa Bwana Yesu au tunapojifunza kwa Bwana Yesu, tutafika mahali. Ni sasa na wale wanafunzi ambao walikuwa nao, walijifunza kwake yale waliyoyaona, waliyosikia kutoka kwake, lakini baada ya kuona kwamba anataka kuondoka duniani, na hawa watu walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu, walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu au mitume na manabii. Akawaambia kaeni hapa, wapokee nini? Nguvu. Hiyo ndiyo itakayowasaidia kukabiliana na adui shetani. Hiyo ndiyo itakayosaidia kushinda dhambi. Hiyo ndiyo ambayo ni dira hata ya kuweza kujua kwamba hapa kuna nguvu au hakuna nguvu. Kwa hiyo kwa njia ya maombi, Bwana Yesu alikuwa ni muombaji sana. Kwenye mikesha kwake ilikuwa ni kitu cha kawaida, halali ndani. Yeye ni milimani, kwenye mawe na sehemu zingine na sehemu zingine ambazo aliona kwamba ni eneo ambalo ni la faragha kwake, aende akautafute uso wa Mungu. Kwa hiyo kwa namna hiyo tunajifunza kwa huyo Yesu, hatujifunzi kwa mtu mwingine awaye yeyote. Sawa, kuna akina Paulo walisema kwamba mnifuate mimi kama vile mimi ninavyomfuata nani? Kristo. Tunawatazama, wapo watumishi wa Mungu ambao wametumika vizuri mbele za Mungu. Miongoni mwa hao ni hao mitume ya Bwana Yesu, wanafunzi wale wa Bwana Yesu. Tunajifunza kwao, walifanya vizuri sana. Tunajifunza kwa Bwana Yesu na pia hata kwa watumishi wengine ambao tumewakuta. Kwa mfano kama mimi ndio ninaingia kwenye wokovu. Hata kabla sijaokoka nakumbuka nilikuwa nahudhuria kwenye mikutano ya Mzee Kulola, lakini kile nilichokuwa nakiona pale na ile injili ambayo nilikuwa naisikia pale, japokuwa sikuokoka kwa wakati huo, Lakini ilikuwa ni injili ambayo ni ya moto. Yaani yule mzee akitamka neno unasikia mpaka utumbo unacheza. Yaani unatafuta kama njia ya kutoroka, lakini kunakuwa na nguvu nyingine imekushikilia usiondoke mpaka hakikisha kwamba amemaliza ule ujumbe. Ukitoka pale utaenda nyumbani unajiuliza mara mbili mbili kwamba je, niendelee na dhambi? Kama kawaida mwanadamu ameweka mambo mengine ya kusahau, kupuuza. Mtu anaweza akapuuza akaendelea na dhambi tena. Lakini ulipofika wakati nikaokoka, pamoja na kuokoka nimeendelea sasa kufuatilia jinsi ambavyo mtumishi ule alivyotembea na Mungu. Hakuwa na mchezo. Hakuwa na mchezo. Ni miujiza ambayo ni ya mwisho mwisho, si nimeshuhudia. Injili ya mwisho mwisho ambayo mchungaji Askofu Dr. Moses Kulola alifanya. Hiyo ndio nimeshuhudia mwisho mwisho. Nikaa natamani sana. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nakuja pale Mji Mwema. Yaani nilikuwa natamani sana. Hakuwa na maneno mengi mazito, lakini akisema neno unasikia mpaka kwamba linazama mpaka kwenye kilindi cha moyo wa mtu. Na ndio maana hata kama mtu yuko mbali akisikia injili yake anaweza akatoka kula na kimbia na lia yeye mwenyewe. Unaona? Kwa sababu ilikuwa inasema na kuchambua maisha ya mtu. Kwa hiyo ninarudi kwamba napozungumza habari ya urejesho au uamsho, inawezekana kwa mtu yoyote, sio lazima awe nani mchungaji, lakini inawapasa kama viongozi wetu wachungaji wao wawe mbele. Kiongozi lazima awe mbele. Unaona? Akishindwa, je, na mimi nishindwe? Hatujifunzi kwa watu wanaoshindwa, tunajifunza kwa watu ambao waliweza, walifanikiwa, tulioona wamefanya vizuri. Mahali ambapo walifanya vibaya sio maeneo ya kujifunza, ni maeneo ya kujua kwamba aha, kumbe huyu alifanya vibaya. Je, nifuate kwenye ubaya ule? Hapana. Niende kwa yale mema au mazuri aliyoyafanya. Kwa hiyo ninajifunza kwa yale mema na mazuri aliyoyafanya. Ukitaka hata leo, hata sasa, inawezekana wewe mwenyewe ukawa chanzo cha uamsho. Wewe mwenyewe ni kwa jinsi gani utakavyojipeleka mbele za Mungu, ukiwa na nia gani ndani yako. Kama utahitaji labda, kuna watu mtu anajipeleka mbele za Mungu anaomba ili apate uamsho, alete uamsho au namna gani, lakini akiwa na maana ya kuvaa, wanasema nini? Kanzu mbili. Kanzu ya nje ni kama ya utumishi, si ndio? Anavaa joho la utumishi ile. Mkimuona kwa macho yenu mnajua kama ni mtumishi wa Mungu. Lakini ndani yake kuna kanzu ya pili ambayo hiyo ndio ina madhara, kwa maana ya kwamba anatafuta mambo yake, matakwa yake mwenyewe ameyaficha humo. Anatamani awe mhubiri mzuri, miujiza itendeke ili apokee sifa yeye. Kuna mambo ambayo yanaharibu huduma kama hizo. Mtu anatafuta sifa, watu wamsifu, wamwabudu yeye, waone yeye ndio yeye. Anatafuta fedha kwenye kanzu hiyo ya pili iliyofichika, kinyume chake. Anatafuta fedha, anatafuta mali, Anatafuta kujulikana. Lakini ukiwa na nia ya dhati kabisa kwamba ninaenda kumtafuta Mungu, ikimpendeza basi ninatamani anitumie kama yeye anavyopenda, niwafikie wale watu ambao atapenda yeye niwafikie kwa njia hii ya Injili. Naona inawezekana kabisa, inawezekana. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema mwanzo, nikasema kwamba ni sisi tu wanadamu tumeacha njia, yale mapito ya zamani, kama ambavyo nimezungumza kwa habari ya kina mtumishi wa Mungu aliyetangulia Mzee Moses Kulola. Ule ulikuwa ni moto ule. Uliza mtu yeyote atakwambia, hata wasioamini wanamjua, walikuwa wanamjua. Lakini yeye alijishusha mno, alijinyenyekeza mno, hakutaka sifa, hakutaka mali. Hakujilimbikizia mali. Leo hii naweza nikatafuta niende nikawe mchungaji somewhere, lakini lengo langu ni nini? Ni ile kanzu ya ndani. Maisha pengine haya ya kawaida haya nimeshindwa, kwa hiyo ninaenda kutafuta chakula. Nimeshindwa kufanya biashara, nimeshindwa kufanya mambo mengine ambayo yataniletea riziki. Kwa hiyo naenda kuingia mahali ambapo tena natafuta maeneo ambapo kuna pesa, kuna mzunguko wa pesa. Kama ni mjini, ninaenda mjini. Kama ni kwenye machimbo, naenda kwenye machimbo. Mahali ambapo najua kuna matajiri.
Huwa naangalia sehemu zingine mtu nakuta anaenda kuweka nani huduma yake mahali ambapo aidha kuna wafanya kazi wa mashirika mbalimbali, mabenki, nini nini, huko ndo anaenda kupachika huduma yake. Lakini ndipo aliponiita Mungu, sio mahali pake, sio huko hakuniita, na pengine sikuitwa kabisa, lakini ni kwa ajili ya kutafuta tu maisha. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kanzu ya pili. Lakini ukiwa na kanzu moja ya kwamba kwa dhati kabisa ninaamua kumtafuta Yesu, kama nilipoteza huduma, kama nilipoteza karama, basi Mungu anirehemu. Maana yake ni kwamba nitengeneze na Mungu mpaka nifikie mahali ambapo nimemlingana Mungu kweli kweli. Mungu inawezekana akakurehemu na akakurejesha huduma na ukaenda vizuri kabisa. Inawezekana, kwa sababu mara nyingi nimeona hata kwenye Biblia Suleiman aliulizwa kwamba haja yako nini? Unataka kuomba nini? Haja yako ni nini? Omba lolote utakalo. Unaona? Anaambia omba lolote utakalo. Sasa ninaweza kuomba kitu ambacho ni kwa ajili yangu binafsi, kwa maslahi yangu binafsi. Mungu hicho kitu anaweza akanipa, lakini kuna mambo mengine. Kwa mfano Suleiman alipoomba hakuomba mambo mengine ambayo yalikuwa yanamzunguka, lakini aliona cha kwanza ni nini? Wale watu waliopewa na Mungu, ataingiaje kwao na kutoka kwao kwa namna gani? Atawaongoza namna gani? Kwa hiyo lile jambo likawa kidogo zito kuliko ni maslahi yake. Kwa hiyo hata mtu yoyote akiamua kumtafuta Mungu, akamuomba kwa ajili ya roho za watu, Mungu anampa. Mungu anampa. Mungu sio dhalimu, hawezi kukunyima. Wote, hata ukiangalia akina Ezra, ukiangalia akina Nehemia, walipopata taarifa ya kwamba Jerusalem ule nani ukuta wake umebomolewa na malango yale yamepigwa moto, walichokifanya nini? Walilia kwa uchungu, wakaumia kwa ajili ya ule mji, wakalia sana, wakahitaji kwamba wakaomba hata kibali kwa mfalme ili kwamba waende wakaujenge ule mji. Hawakufanya mambo yao, hawakulilia mambo yao binafsi au namna gani, Kwa sababu kwa dhati walimlilia Mungu pale, waliketi wakalia kwa uchungu, wakavaa magunia. Lengo lao, maumivu yao ni kwa habari ya Yerusalemu, kwa habari ya ndugu zao walioko kule, wako katika hali mbaya. Kwa hiyo kama mtu akajitoa kwa namna hiyo akasema kwamba hapana, mimi namtafuta Mungu kwa ajili ya roho za watu, inawezekana. Hata ukiangalia kwenye historia za makanisa yetu ya Assemblies, Pentecost, kuna wakati walianza vizuri, wakafika mahali pale moto ukawa ni moto kweli, lakini wafika mahali fulani moto ule unazimika. Unazimika ni kwa sababu gani? Kwenye Biblia nafikiri Mithali anazungumza kwamba anasema moto uzimika kwa kukosa nini? Kuni. Hakuna maombi. Hakuna maombi. Na maana ndani ya kanisa panahitajika maombi, mbali ya wokovu na kitu kingine utakatifu. Utakatifu ni wa muhimu sana. Kisha kuokoka, ishi maisha ya utakatifu. Biblia inatafuta mtu ambaye ni bikira safi. I mean Yesu anatafuta mtu ambaye ni bikira safi. Asiwe bikira tu wa kawaida, lakini awe safi kama ilivyokuwa kwa Mariam. Mungu aliamua kwamba apitishie wapi huyu mwokozi, ampitishie kwa nani? Alichungulia pale duniani akaangalia, akamuona bikira mmoja anaitwa Mariam. Ndipo akaamua huyu ambaye ni Yesu, lakini alikuwa ni Mungu, akaamua aje uvae mwili wa kibinadamu kupita kwenye tumbo la Mariam. Kwa hiyo inawezekana hata wewe, yani Mungu akakutumia ile nguvu yake ikaje ikaingia ndani yako, ikakaa ndani yako, ikatenda kazi. Lakini lazima maombi pia yawepo. Lazima maombi yawepo. Lazima neno liwepo. Unaona? Maombi, neno la Mungu, utakatifu ni kitu cha muhimu. Hayo maisha yanatakiwa kwa mtu yeyote aliyeokoka. Kama kweli mtu umedhamiria, kama umedhamiria kweli kurudisha Nguvu ya Mungu inawezekana. Why not? Inawezekana. Lakini ujitoe kweli kweli. Uyatoe kweli kweli maisha yako. Ujiweke wakfu kwa Mungu. Naye Mungu atafanya kazi na wewe kwa kiwango kikubwa sana. Lakini mahali mpaka pale utakapojitoa, wakati mwingine anasema kwamba unatoa sadaka maisha yako, mwili wako na maisha yako yote, unasema basi. Kwa hiyo wana wa Mungu, inawezekana. Inawezekana. Nafasi mnayo kwenu nyinyi, hata vijana nyinyi, nafasi mnayo kubwa sana ya kuweza kurejesha au kuleta uamsho, si ndani ya kanisa tu, hata kwako binafsi. Sababu uamsho unaanzia kwa mtu mmoja, individual. Mkiwa wengi ni furaha, kama ilivyotokea siku ya Pentekoste, walikuwa wengi wanafunzi wako pale. Lakini walikaa pale kwa muda mrefu wakidumu katika kuomba, wanautafuta uso wa Mungu. Japokuwa huku nyuma habari ya Roho Mtakatifu aliahidiwa kama zawadi. Sasa zawadi tena nianze kuisumbukia eti? Hao walisumbukia 50 days? Nafikiri siku 50, siku ya 50 ndio Roho Mtakatifu akashuka akaja kwao kama zawadi, lakini ni zawadi ambayo aliahidi Mungu. Ile zawadi aliahidi Mungu kwamba itakuwa siku za mwisho. Atamimina Roho wa Mungu kwa watumishi wake wa kike na wa kiume. Unaona? Sasa leo hii wakaja wakamenyeka siku 50. Wako pamoja. Ninaamini kwamba hawa watu walikuwa katika hali ya kufunga mpaka huyo Roho wa Mungu alipokuja, Roho Mtakatifu alipowajilia ndani yao. Kwa hiyo kutoka pale ndipo uamsho tunauona kwamba ulianza pale kwa nguvu sana. Kwa nguvu sana. Nguvu waliotoka nayo pale ilikuwa ni ya kuogopesha na kutisha, lakini ilikuwa ni ya faraja kwa ulimwengu. Watu walifunguliwa wengi, waliponywa wengi, wengi waliokoka, wengi walimgeukia Yesu. Kwa hiyo katika hali kama ile, mimi naona kwamba inawezekana, kwa sababu ni wanadamu kama sisi, kama wewe. Inawezekana kabisa. Lakini walitulia mbele za Mungu. Utakatifu kwao ulikuwa kitu cha muhimu sana. Maombi kwao ilikuwa kitu cha muhimu sana. Neno kwao ilikuwa kitu cha muhimu sana. Walijifunza neno, walikaa na Yesu, walimsikiliza Yesu, walikuwa wanyenyekevu. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Si ndio? Tunasoma hivyo. Alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa mtii na mnyenyekevu kwa baba yake. Hata mauti ya msalaba, alinyenyekea hata mauti ya msalaba. Ndio maana kutoka pale Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo la Yesu ndio maana mimi na wewe tumeokoka. Kwa hiyo Mungu hana choyo, anaweza kukutumia tu. Unaweza wewe mwenyewe ukaleta uamsho kwenye familia yako, kwa ndugu zako. Mungu akawaokoa wengi kwa kukutumia wewe kupitia ndugu zako, au kwenye jamii ile, ofisini na kila mahali. Huo nao ni uamshe. Kama mimi nimeokoka hapa, sawa, lakini sishuhudii watu, siwashuhudii watu. Watu hawaoni athari chanya ya mimi kuokoka. Wanachoshuhudia labda ni mabaya tu, lakini hawaoni kwamba nimeokoka kweli. Siwashuhudii. Hawaoni kitu chochote ambacho ni impact inayotokana na nguvu nilionayo ndani yangu. Wanaotoka ni kitu cha kawaida, yani sawa sana mtu wa dini. Lakini ninakaa nao, nawashuhudia, ninawaombea, wanafunguliwa. Sinyamazi kumsema Yesu, ninamkiri Yesu katika nyakati zote. Unaona? Kwa hiyo inawezekana. Inawezekana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Nimerudia tena kusema huyo, ukiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, ndani yako, anasema kwamba ufalme wa Mungu ndio umeshakujilia, uko ndani yako. Unakuwa na ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kutoka pale utakuwa msaada sana kwako mwenyewe na kwa familia yako, hata kwa watu wanaokuzunguka mahali popote. Utakuwa msaada, utawasaidia watu. Watu wote ni wa Mungu, wote wote unaona duniani ni watu wa Mungu, wala si wa shetani. Awe mlevi, awe mwenye dini, asiye na dini, lakini hao wote ni watu wa nani? Wa Mungu.
Na Mungu alimtuma mwanaye Yesu Kristo kwa ajili ya hao watu. Shetani hana watu. Kuna wale tu ambao shetani amewakwida akaweka kwa pani na anawatumikisha kama anavyotaka, lakini wale watu wote ni wa Mungu. Anawafanyisha dhambi, uovu wa kila namna, lakini Yesu Kristo alikuja ili watu wale waweze kuokolewa. Leo katika mwili huu Yesu Kristo hayupo, ametuacha sisi, ameliacha kanisa. Na uzuri alisema kwamba sitawaacha yatima, atatupa nani? Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Na hata wakati bado akiwa na wanafunzi wake aliwaambia wanafunzi wake kwamba, akasema kwamba ningali ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini ninajua kwamba hamtaweza kuhimili. Yapo mengi ambayo Yesu alitaka kuambia, hawataweza kwa sababu walikuwa bado hawajajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini walipojazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu siku ile, Matendo 1:8, kutokea pale ndipo ambapo tuliona uamsho ambao ni wa karibu tuseme, ambao tunaweza kuishuhudia kama sisi tuliokoka. Wale watu walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kama wehu vile, kama wajinga vile, ambavyo tuseme hata kwenye Biblia tunaonekana sisi tuliokoka kama ni wajinga, lakini hatupotei kwa sababu ya ile njia. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi naona kwamba uamsho unawezekana, japokuwa mnaweza kusema labda siku zimeisha, basi Yesu analikusanya kanisa lake na nini. It's true, lakini kinachotakiwa kwamba hata siku Yesu atakaporudi, ule uamsho, ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi iendelee kuwemo ndani ya mtu, kwa sababu bila hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu utanyakuliwa saa ngapi? Huwezi ukanyakuliwa. Na uelewe kwamba wale wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mungu alimkiri Yesu Kristo baada ya kuwa amebatizwa pale mto Jordan. Alimkiri akasema kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo na wewe ukijazwa Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maana tayari una nguvu ya Mungu. Utaongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Hutajikwaa, hutajikwaa, utayafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa namna fulani naweza kusema kwamba ni vizuri sana nikawa nimejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio msaada wangu. Lakini sasa Roho Mtakatifu ni wa kipimo gani? Nafikiri kwenye kitabu cha Ezekiel kuna vipimo mbalimbali ambavyo mtumishi wa Mungu alipitia wakati wanapima anataka kuvuka ule mto. Kipimo cha kwanza kaonekana kiko chini kwenye miguu kule. Kipimo cha pili sijui ilikuwa kwenye magoti. Kipimo cha tatu sijui ilikuwa kifuani. Kile cha nne nafikiri kilikuwa kinaelekea shingoni. Baada ya hapo kipimo kilichofuata kwamba yalikuwa ni maji yasiyovukika. Kwa hiyo hayo maji yasiyovukika, huyo nguvu hiyo tuseme ule ujazo wa Roho Mtakatifu usiovukika ndio huo unahitajika katika maisha ya mtu yote aliyeokoka. Anayesema ameokoka lazima awe mtakatifu, lazima ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima awe na upendo kwa ndugu zake. Au ameokoka hajaokoka, mtu lazima ampende, kwa sababu yule mtu ni mtu wa Mungu. Unamchukia kwa sababu gani? Hata kama amekukosea, Biblia inasema tuwaombee adui zetu. Unamwombea ili kwamba na yeye aje aipokee hiyo neema ya wokovu katika maisha yake. Tumeokoka kwa neema, hakuna juhudi yoyote ambayo mimi nilifanya. Nilikuwa kwenye dini kama ya kwako, nilikuwa na dhehebu zuri sana. Wakati mwingine hata watumishi wa Mungu walifikiria kwamba wanipeleke huko nchi za nje niende nikasomee mambo ya dini, lakini Bwana Yesu akaniwahi, kanitoa huko kwenye dini, kanileta kwake. Kwa hiyo mimi ukiniambia habari ya dini nitakusikiliza, kwa sababu ule ni mpango wa wanadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Lakini mpango wa Mungu ni kwa Yesu Kristo kumtoa kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya wanadamu, ili kwamba kuwarudisha kwa Mungu. Na unapoomba uamsho, unapoomba uamsho au tuseme unapotafuta kwamba nilete uamsho, huo uamsho kwa ajili ya nini? Kutafuta sifa? Hapana, ni kwa ajili ya roho za watu. Upate ile nguvu kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watu waliofungwa na nguvu za giza, wameonewa na shetani, kumdhibiti shetani asiendelee kuwatesa, wakati mwingine asiendelee kulitesa kanisa, wakati mwingine amelinyonya hata nguvu za Mungu.
Tupo tunaabudu tu, tunaabudu tu. Roho Mtakatifu wala hataonekani hata siku moja. Hata ukimwona mtu ananena pengine kwa kuiga tu. Kuna kwa usanii wa jinsi hiyo. Tunaona hata kwenye dini. Mtu unamwona ni kama ananena kwa lugha, lakini kama una macho ya kiroho unajua kwamba huyu mtu haneni, kuna kitu kingine anachofanya tu, amekuwa na uzoefu wa jinsi hiyo. Lakini Roho Mtakatifu akikujilia, hey, huwezi ukaamini, utakuwa mtu mwingine, kama ambavyo nimesema ile asubuhi, kama ambavyo Sauli alivyobadilishwa akawa mtu mwingine baada ya kukutana na wale manabii waliokuwa wakitabiri, na yeye akaanza kutabiri. Unaona? Kwa hiyo uamsho, wana wa Mungu, inawezekana. Hatujachelewa. Hatujachelewa. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ukimtafuta, ogopa tu kwenda katika akili zako. Maana yake uamsho, maana yake ni kwamba Mungu anakutoa kwenye mwili anakupeleka rohoni. Huko ndiko anakoenda kufanya kazi na wewe zaidi, rohoni, sio mwilini. Kwa sababu yaliyo ya mwilini utawaza ya mwilini. Kama uko mwilini utawaza ya mwilini, lakini ukiwa rohoni utawaza yale ya ufalme wa Mungu aliko Kristo. Kwa hiyo nikasema kwa habari ya upendo kwa ndugu, wapende ndugu zako, penda jirani yako, awe ameokoka hajaokoka. Hali kama hiyo, mambo mengine ambayo yanapunguza utukufu wa Mungu ndani ya nyumba au nguvu ya Mungu ndani ya kanisa ni kama hayo mengine yanaonekana kama chuki, wivu, faraka, uzushi na mambo mengine ambayo hayapashwi kuwepo. Hayapashwi kuwepo kwa wana wa Mungu. Ni upendo. Tumeona wenzetu walikuwa wanapendana sana, na wakati mwingine walifanya vitu vyao kwa shirika. Lakini leo hii mimi nikipata ni vya kwangu, na ninakuwa ndio sababu ya hata kuwalingia watu wengine, kuwanyanyasa kwa kile ambacho pengine Mungu amenibariki. Nikataka kusema kwamba upendo, anasema kwamba upendo si kwa maneno tu, hata kwa matendo. Wakumbuke ndugu zako. Na upendo haumaanishi kwamba wewe unacheka tu kila siku hata kama mtu anatenda dhambi mbele yako. Hapana, msaidie. Hata kama ni kumkemea, mkemee. Huo ndio upendo. Ametenda dhambi na ukajua kwamba ametenda dhambi, ukamuuliza, ukakaa naye, kemea. Ukaona anafanya maovu, mkemee ndugu yako. Maana huo ndio upendo. Huo ndio upendo. Lakini ukamwona kacheka tu ukasema fulani bwana alikuwa anafanya hivi, huyu bwana amefanya hivi. Unakuwa kwa namna fulani unashiriki ule uovu. Lakini kama una roho wa Mungu utabadilika pale pale. Msaidie kwa upendo, ikiwezekana hata kwa upole. Hata Biblia inaruhusu kwamba kumsaidia kwa upole, na wakati mwingine unaweza ukamkemea. Na kumkemea sio kwamba ule ni ukali unaotokana na mwili wangu na akili zangu. Ni Roho Mtakatifu ndiye anakemea, na anapomkemea hamkemei yule mtu, anaikemea ile roho iliyoko ndani yake, inamdrive. Unaona? Kwa hiyo maombi ni muhimu. Bwana Yesu alikuwa akikesha kwenye maombi, na wewe pia au mimi pia au kanisa linatakiwa lijibidishe. Uhai wa mtu yote aliyeokoka ni maombi, neno. Kwa sababu hivi vitu viwili ni kama vinasaidiana. Mtu yoyote ambaye hana neno, hana neno katika maisha yake, moyoni mwake hana neno, huyo hata nguvu ya maombi hana. Utamsikia tu anaomba tu kama vile debe tupu linavyotika. Ukilipiga teke pale litaunguruma kama lilivyo, kwamba halina kitu ndani yake. Anaomba lakini unajua kabisa hapa hakuna ule uzito. Lakini mtu ambaye aliye na neno anakuwa na msukumo wa kuomba, hawezi kutulia. Anakuwa na msukumo wa kuomba kila wakati, unamsikia anatamani kuomba, anakuwa na shauku na kiu ya kuomba, anatafuta nafasi ya kuomba. Na ukiomba vile vile unapata shauku na kiu ya kusoma neno la Mungu. Unakuwa unasoma neno la Mungu. Hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Neno, maombi yanakufanya uwe hai kiroho. Unakuwa mzima na pia unaongezeka kwa njia ya maombi na neno. Unaongezeka kiroho na pia unakuwa na ulinzi kwa maisha yako ya kimwili kama utakuwa muombaji. Maana yake ni kwamba kila ambacho shetani ameplani chini ya ardhi, wewe unakuwa umeshakiona, au hata kama hujakiona, kwa sababu ya maombi unayoomba, mara nyingi ile mipango yote adui inavurugika. Unajua wakati mwingine Mchungaji Dr. Alexander Mgunda alitufundisha kitu moja cha ajabu sana. Akasema kwamba huyu uliyepewa Roho Mtakatifu kama msaidizi anakusaidia kuomba, anaugua kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, lakini anakuwa anapokuombea kwa Mungu anakuombea vitu gani? Anasema anakuombea mambo mawili mbele za baba yake. Jambo la kwanza, anakupeleka kama ulivyo, anakushtaki. Kwa sababu hata kama wewe utaamua kwamba uende ukatubu, kama tunavyoenda kutubu kwa wanadamu, huwa hatutubu yote, mengine pengine tunasahau, kama sio kuyasahau tunayaficha. Tunaona hata kwa ndugu yetu Adamu kule, unaona unayaficha, najaribu kufunika nini, mnatafuta nini? Adamu aliweka nini? Majani ya miti, akawa anaficha asionekane kwamba yuko uchi. Kwa hiyo mtu anakuwa anaficha ile dhambi, uovu, maisha mabaya ambayo anayaishi, lakini Roho Mtakatifu anakuombea yote. Kuna mengine umefanya uovu pasipo kujua. Kwa hiyo yote anayakusanya Roho Mtakatifu, hayo yote anayapeleka mbele za Baba yake kwa ukamilifu. Kutoka pale anaanza tena kukuombea rehema na toba, yani kukuombea Mungu akusamehe na kisha akuweke mahali ambapo pana ulinzi, na kisha kama kuna baraka basi Mungu aachilie hizo baraka ziende kwa watoto wako. Sababu huyo ndio tumebakiziwa huyo huyo. Yesu alishaondoka, tumebaki na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndio mwenye kanisa. Na huyo ndio atalikabidhi kanisa mikononi mwa Mungu, mwa Yesu Kristo. Unaona? Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza kwamba uamsho inawezekana. Tena ni kitu ambacho ni cha kwa wakati huu ni cha kukitamani sana. Liko wingi moja zito sana ambalo liko ndani, sio nje ya kanisa. Nje ya kanisa ni kwamba limeshatoka nje ya kanisa, sasa hivi liko ndani ya kanisa. Dunia yote iko ndani ya kanisa. Utawezaje kupona kwa namna hiyo? Anahitajika Roho Mtakatifu, anahitajika nguvu ya Mungu ili kwamba tuweze kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Unajua wakati mwingine hata maombi yale yanakutakasa mbele za Mungu. Huwa naangalia kwenye televisheni zetu hizi, ni televisheni za dini, wakati mwingine unaona aidha watumishi wa Mungu, unaona kwaya zetu, lakini kwa mfano ukisikiliza nyimbo za kwenye kwaya, unasikiliza wimbo, aidha kama sio wimbo hata mahubiri, ukisikiliza vizuri wimbo unaoimbwa, kwa sababu mimi duniani si nilikuwepo, ninaona kale ka asili aidha ka mtunzi wa ule wimbo au asili ya yule ambaye ameyafundisha aidha kucheza step na mambo mengine, ni mambo ambayo ni ya duniani kabisa. Ni mambo ambayo yako nje, hayako katika mwili. Kumbuka kwamba mwanadamu anapotaka kuwasiliana na Mungu, ni roho ndiyo inayowasiliana na nani? Na Mungu. Huu mwili wenyewe unakuja kurespond. Mwili tu unakuja kurespond kwa sababu roho ndiye anayewasiliana na Mungu kutoka kule, kwa sababu anasema kwamba roho ya mwanadamu ni taa ya Mungu ndani ya mwanadamu, si ndio? Ni taa ya Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo hii pumzi au ile roho nilionayo ni taa ya Mungu inamulika ndani yangu kuna nini? Inaangaza mambo yote yaliyoko ndani ya moyo wangu. Hayo ndiyo ikishayaangaza inayachukua inayapeleka kwa Mungu. Ndivyo ambavyo mwanadamu anapaswa kuwasiliana na Mungu. Anayapeleka mbele za Mungu. Kutoka kwa Mungu yanakuja huku kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hapa ndio anachukua kama huzuni fulani ambayo sasa unasikia wakati mwingine kunena kwa lugha. Anakuwa anakuombea Roho Mtakatifu pale. Yale ndio yanakuja yale mawasiliano, connection. Lakini unaweza kuwepo kanisani, ninakuwa na juhudi kweli kuruka kama nasifu, lakini ni mkavu. Naruka ruka kweli, nacheza. Mtu anaweza kusema kwamba kweli hakika huyu anamwimbia Mungu. Ni kweli anamwimbia Mungu, lakini ana miss mawasiliano yake yeye na Mungu kwa sababu ametanguliza mwili. Kweli inapaswa kweli huo mwili tucheze, tuimbe nyimbo, lakini zina asili ya nini? Ya duniani. Tucheze, kuna asili ya nini? Kuna element za dunia. Sasa vitu kama vile havipashwi kuwemo kanisani kwa wana wa Mungu. Ukiamua kuwa piwa kwa Mungu basi iwe hivyo.
Lakini sio kwamba unakopa vingine huku na vingine unataka kuvijumuisha vyote. Dunia na Mungu viende kwa pamoja. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu sana. Tunahitaji tujifunze kwa Yesu Kristo. Huyo ndio mwalimu wetu. Tukishamvaa huyo Yesu Kristo, ina maana tutatembea kama yeye, tutafanya mapenzi ya Mungu kama yeye. Kama alivyoweza kumaliza kazi yake hapa duniani, alimaliza vizuri tu. Tena dakika za mwisho anaenda kupelekwa kukamatwa na Yuda Iskariote, kusalitiwa na Yuda Iskariote. Alijua. Kwa hiyo ndio maana aliwachukua wale wanafunzi wawili watatu akawapeleka kule mlimani ili wakaombe. Kwa sababu muda ule ambao alikuwa anaelekea kule ulikuwa ni muda ambao ni wa hatari. Wale wanafunzi wake wangepasuka. Hata hivyo walikimbia alipokamatwa Yesu, kwa sababu hakuwa na nguvu. Unaona? Mtumishi wa Mungu Petro alimkana Yesu kwa sababu hakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaona? Yote katika yote hayo ni vizuri tuwe vizuri mbele za Mungu. Kama umedhamiria kumtafuta Mungu kweli kwa ajili ya uamsho, inawezekana. Hakuna kitu kisichowezekana mbele za Mungu. Ili mradi kweli kweli ujiweke wakfu mbele za Mungu. Ninakumbuka nikiwa nina udhaifu mwilini ambao hukujulikana, nafikiri kwa ni kama hali fulani tu ambayo ya kuwa gizani. Nilikuwa siwezi kupita barabarani au kukutana na mtu. Nilikuwa na njia zangu napita tu kama porini hivi. Nilipofika, nafikiri kama mnakumbuka, huku nyuma ya TANESCO kuna shimo fulani na kuna kipori fulani. Nilipofika kule ninaelekea kazini, sikuweza kuendelea, nikakaa pale, nikaanza kusikia huzuni ya kulia sana. Kwa hiyo nikaanza kulia sana pale, nikalia, sijui cha kufanya. Lakini baadaye niliona mtu mmoja alikuja kunichukua pale, hakunisemesha chochote, lakini alikuwa so friendly. Sikuweza kumuuliza chochote. Akanibeba, akanichukua pale, akanishika mkono. Tulitembea naye kutoka pale, ninajaribu kumwangalia lakini ninashindwa kuipata picha yake kamili. Kaenda naye mpaka tulipofika pale kanisani. Kuna mwembe pale mkubwa, akanani, na sasa hivi mmeweka madhabahu pale, si ndio ya kubulia. Akaniambia kaa hapa usitoke. Ndipo nilipoongozwa sala ya toba, nikakaa mahali pale. Nilivyolikuta kanisa, kwanza nilikuta vijana walikuwepo pale. Mmoja wapo alikuwa ni Gilbert Musa. Na walikuwa ni kundi la watu wengi vijana ambao naweza nikawataja, lakini nafikiri sio wakati wake. Kwa hiyo wale vijana walinipokea pale, wakasema kaka, karibu karibu. Nikakaribia pale, wakanipa sala ya toba, wakaniombea pale. Ile hali ambayo nilikuwa naisikia na iliyonisababishia nilie kule polini, sikuisikia tena, nikasikia amani. Kwa hiyo baada ya kwenda kazini, nilirudi nyumbani, nikawa namwambia nani mke wangu. Namwambia hivi, leo nimeamua kuokoka. Akawa anashangaa sana, anasema leo nimeamua. Nikawa natoka jikoni, naenda sebleni, naenda chumbani. Wimbo wangu ni kwamba leo nimeamua kuokoka. Leo nimeamua kuokoka. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa ni maongezi, yani ni vitu ambavyo nilikuwa navikiri. Kwa hiyo niliwakuta wale vijana ni watu kwanza ni wa maombi, ni washuhudiaji wazuri, ni watu ambao wamejilinda sana na dhambi. Na hii ilitokana na kwamba mchungaji yule Alexander Mgunda Esai alikuwa ana tabia moja kwa vijana, alikuwa anawakusanya ile kundi kama vijana, anapanda nao mlimani. Kuna mlima fulani huko juu, anapanda nao, anaenda kukaa pale, lakini lazima wafunge at least. Imepungua sana, walikuwa wanaenda kwa siku 3 walau kwa mwezi, siku 3 kavu kwa mwezi. Siku ile ya mwisho wanamalizia, wanashuka kule. Wakitoka kule, unajua tamaa zingine na usumbufu wa mwili wakati mwingine unatokana na nini? Unatokana na mwili kuachia pasipo maombi. Lazima mwili ule udhibiti kwa njia ya maombi. Mwili huwezi kuudhibiti kwa njia yoyote ile. Wengi nawaona wanajitahidi kwenye mazoezi na nini, ni vizuri, lakini kama unataka roho ichanue zaidi, uwe na nguvu zaidi za kiroho, lazima ujikite kwenye maombi ipasavyo. Kwa hiyo vijana wale walikuwa wamejikita kwenye maombi ipasavyo mno, huwezi ukaamini. Wanaenda kwenye shughuli zao, wakitoka kwenye shughuli zao wako kanisani, wakitoka kwenye kanisani pale kwenye kushuhudia. Hayo ndio ilikuwa maisha. Hata wao wenyewe walikuwa wanalazimika kwenda mlimani kwenda kutafuta uso wa Mungu. Kwa hiyo wale vijana walikuwa na nguvu za Mungu sana, na Mungu aliwatumia sana. Nakumbuka vilema walitembea, matendo mengine makubwa yalionekana sana kwenye mji huu, mengi mengi.
Na walilijua lile kanisa, wale vijana walilitambulisha lile kanisa kwamba kama una shida au kuna mtu yeyote ana shida, hata vichaa wengi sana hapa walifunguliwa. Nakumbuka kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Bazenia. Michael Bazenia. Yule mzee alijihusisha sana na kufuatilia kichaa mmoja mmoja mahali popote pale alipo. Na wote walikuwa wanafunguliwa. Wote walikuwa wanafunguliwa. Na wakifunguliwa walikuwa wanarudi majumbani kwao, wanakuwa faida. Huo ndio uamsho. Unaona? Hiyo ndio nguvu ya Mungu ambayo tulikuta ndani ya kanisa. Wako watu wengi sana ambao Mungu aliwafungua. Yaani siwezi kumbuka. Hata wale ambao walikuwa na tatizo la HIV, ukimwi. Wengi mmeshuhudia. Na wengi sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Wengi sasa hivi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kwa namna fulani kanisa lile lilikuwa na nguvu ya Mungu. Ukirudi kwa mfano upande wa kwaya, kwaya ile ilikuwa inajulikana mpaka kule nani Temeke. Mkutano labda kwa mfano wa Mzee Kulola unapofanyika kule Temeke, ile kwaya ilikuwa inaitwa, yani ilikuwa inapewa kipaumbele na Mzee Kulola. Na wale walikuwa wakisimama pale wakianza kuimba, karibu robo tatu ya uwanja pale, aidha wanaanza kunena, alafu wakati huo wenye mapepo yalikuwa inalipuka bila kukemea. Hiyo ndio ilikuwa ni kwaya ambayo niliikuta pale kanisani. Hata wakiwa kanisani mle, wakiwa kanisani wanaimba mle kanisani, huwezi ukaamini. Wakisimama kuimba pale, yani ile kipindi wanatulia sasa wimbo uanze, hao watu kanisani unakuta kwamba wameshaanza kuinama, kwa sababu hata kanisa nalo lilikuwa ni waombaji. Unakuta mtu anainama pale, anaanza, yani moyo wake unaanza kusikia kububujika. Wale wanapoanza kuimba wanabubujika, ule ubeti wa kwanza na chorus, baada ya hapo ile nani ubeti wa pili na watatu, yani wanaokwenda kumaliza kuimba pale, unakuta kwamba kati ya wanakwaya labda walikuwa 20 na kitu, wanaomaliza pale ni wawili watatu, lakini wengine wote wameshagaragara pale, Roho Mtakatifu ameshafurika. Mnafanya kwenda kumchukua mmoja mmoja kumpeleka kwenye kiti pale. Hata wale waliomaliza nao wakitoka pale kule kwenye viti, hey, huwezi ukaamini, wanagaragara kiasi ambacho yani kuwanyamazisha ni kazi. Unaona? Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, mimi kwa kanisa ambavyo nilivyolikuta lilifundishwa eneo la maombi sana na kwenye neno sana. Ninakumbuka mimi mara ya kwanza ninaingia pale kanisani, nilimkuta mchungaji anafundisha, ameamua kuifundisha Biblia. Alianzia kitabu cha Mwanzo. Ile Mwanzo mimi nilikuta ndo anamaliza sura za mwisho mwisho. Nikamkuta habari za Yusufu pale. Baadaye akaingia kitabu cha Kutoka. Kile kitabu cha Kutoka mimi kilinibariki sana sana. Ile safari ya wana wa Israeli. Unaona? Yaani ni kitabu ambacho kilinibariki sana eneo hilo. Ni maisha ya Mkristo aliyeokoka. Ni kama nasema kwamba anatoka mwilini sasa, anaenda wapi? Rohoni. Ndio uamsho wenyewe. Wanatoka utumwani, wanaenda wapi? Nchi njema ijayo maziwa na asali, Kanaani. Unaona? Kwa hiyo mchungaji akifundisha ule wimbo, akifundisha ile neno, mwishoni alikuwa anaikaribisha ile kwaya iimbe wimbo mmoja, walikuwa wanasema safari ya wana wa Israeli. Ule wimbo walikuwa wakiimba safari ya wana wa Israeli. Yaani wakiimba ule wimbo inaoana na somo hili. Kwa hiyo watu unakuta wanainama, wanabubujika, wanakwaya wenyewe hawamalizi hata kuimba. Watakaomaliza ninavyosema kwamba wawili au watatu, ule wimbo unakwenda kuishia hivyo, watu walishajaa wamefurika. Ninakumbuka hatukuwa na vyombo kama vilivyo na vyombo sasa hivi, na magitaa na microphone na vitu vingine na vitu vingine, drums, kuna keyboards zinawasaidia. Lakini pamoja na kwamba na kuwasaidia, sioni kitu ambacho nafikiri kuna kitu ambacho tunapaswa tuangalie hasa kwa watumiaji au wapigaji wa vile vyombo, maisha yao ya kiroho. Kwa sababu kile ni chombo kinaitika tu, kikipapasa vyovyote kinaitika. Lakini na upigaji nao uangalie, ninapiga kidunia au namna gani? Kwa sababu unakuta nimenakili nyimbo za duniani kule na upigaji wa duniani. Lakini kweli Mungu anashindwa kukupa wewe namna ambayo unaweza ukamtumikia Mungu kwa kupiga keyboard katika roho na kweli akakupa mpigo wa kwako tu mwenyewe. Inawezekana. Kwa hiyo hatukuwa na hivyo vyombo. Lakini nyinyi leo mna vyombo, lakini Wakati mwingine mtaimba we, mtaruka we, Roho wa Mungu wapi mpaka mwisho, sana sana majasho tu hapo. Lakini sisi tulikuwa na nini wanasema vifimbo fimbo na mimi vina gongo gongo na ngoma. Alafu kulikuwa na nini? Labda na chupa unakuta na kwaruza hivi. Chupa hizi za Fanta, orange squash, orange zina matuta matuta fulani hivi. Kitu kingine nini? Walikuwa wanatumia makofi. Wakiimba, wakienda pale kwenye sifa wanapiga makofi. Halafu wanaanza kucheza. Hey, dakika 5 ni nyingi, 7 ni nyingi mno. Watu wanaruka mpaka juu. Akitoka huko juu ananena kwa lugha. Ilikuwa sio mnasifu eti mnatoka pale mkiwa wakavu. Hapana, mnarudi, mnaruka. Mkiruka pale, yaani kila mmoja anatoka pale amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Mnarudi kwenye viti. Sifa imeisha pale. Watu tayari mioyo yao iko tayari kwa ajili ya kupokea neno. Mhubiri hana shida. Anapitisha neno vizuri tu kwa sababu mioyo yao imesha kuandaliwa kwa ajili ya kupokea neno. Kwa hiyo ibada hazikuwa ngumu. Kwa hiyo kinachofanya kuwepo mzigo mzito katika huduma mojawapo ni kitu kama hicho, kwamba Roho Mtakatifu yuko pembeni. Kinachofanya mzigo uwe mwepesi ni Roho wa Mungu kuwa ndani hapo. Sana sana wakati mwingine unaweza ukaamua aidha washirika tu ukawa mkali juu yao. Unakuwa mkali, sio wao. Pengine wao unakuta kwamba hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Saa ngapi watakusikia? Yamkini mimi mwenyewe ambaye ni mhubiri siko rohoni, na pengine hata hiyo message ninayohubiri haikutokana na Mungu, sijautafuta uso wa Mungu kutafuta chakula sahihi kwa ajili ya watu wale, sijautafuta. Na hii siku hizi imekuwa ni copy and paste. Na hivi tuna television, tuna radio, Tunasikiliza, nikishasikiliza pale naandika point, naandika point, naandika point. Alihubiri mtu fulani na mimi nauchukua ule ujumbe naenda kutafuta semina mahali fulani, kwamba Mungu amenituma nitakuja kufanya semina hapa. Hana kitu chochote alichobeba. Hakuna kitu alichopewa na Mungu. Ni mawazo yao, ni akili zao, ni uongo tu. Nakumbuka hata mtumishi wa Mungu nani, Yeremia, akasema hayo wanaohubiri, Yeremia anaambiwa na Mungu kwamba hayo wanayohubiri ni udanganyifu, ni mioyo yao tu imewatuma hivyo, mimi sikuwatuma. Nakataa Mungu kwamba sijawatuma. Right, kama basi wangekuja kukaa mbele zangu wangepata kitu cha kuambia wale watu. Lakini mtu anaamua tu, pengine amesoma mahali fulani, amesoma kitabu fulani, okay, kwa ajili ya kuongeza knowledge na upana wa kulielewa neno la Mungu. Lakini ninapoenda kwenda kusimama madhabahuni, ni hayo yanayohitajika, yale niliyosoma huko. Kwa nini nisikae mbele za Mungu nikatulia? Mungu analo neno la kusema, kwa sababu shida za watu ndani ya kanisa lile Mungu ndo anazielewa. Shida ya mtu mmoja, uende na jibu la kwa kila moja, uende na jibu kwa kila moja. Kama ni jibu, kama ni chakula, kama ni dawa, kama ni sindano, kama ni maji. Wengine ni mgonjwa, lakini anahitaji tu kwamba akijazwa Roho Mtakatifu ule ugonjwa unapotea, sababu Roho wa Mungu anajishughulisha na mwili wetu. Unaona, akishapata tu yale maji ambayo Bwana Yesu anahitaji, ukija kwangu mimi nitakupa maji yanayobubujikia uzima wa milele, si ndio? Kwa hiyo akijazwa tu Roho Mtakatifu, magonjwa aliyoko nayo yanapotea, si uwezo kujua yamepotelea wapi. Lakini kwanza lazima usugue magoti kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya kundi lile. Ndio hicho ninachozungumza kwamba uamsho hauwezi ukatokea kama nina ubinafsi. Ubinafsi ni kwamba pengine nimejihurumia, sijafunga na kuomba, sijautafuta uso wa Mungu, halafu naenda kusimama madhabahuni. Napeleka nini? Sinapeleka akili zangu na mwili wangu pale. Halafu nawalazimisha watu waseme amina. Si ndio kuna tabia hiyo sasa hivi. Sema amina, sema amina, sema amina. Niseme amina kwa kitu gani? Mtu anasema amina anamaanisha kwamba amepokea. Anasema amina anamaanisha kwamba Mungu amemgusa. Tena hutamwambia kwamba sema amina, atasema amina yeye mwenyewe. Na pengine atasimama, ataruka na kupiga kelele, kwa sababu Mungu amekutana naye na amejua kabisa huyu anayeongea ni Mungu na Mungu ameleta jibu langu. Anapokea kwa imani kwa njia hiyo. Lakini Unafika mahali unalazimishwa, sema amina, sema amina. Hata nikiwaambia kwamba unasema amina, sema amina mara 10, sasa amina ya nini? Kwenye jambo gani? Kama nani neno ambalo unalihubiri pale umelitoka kwa mtu. Inawezekana. Inawezekana. Lakini ni kweli Mungu amekwambia useme hilo neno? Niliwahi kuona kitu kimoja. Naweza kusema labda kwenye kanisa fulani. Watu wakaenda, nafikiri ilikuwa ni semina ile, wakaenda kufundishwa huko, walivyofundishwa basi wakaja na zile pamphlets fulani za mafunzo mbalimbali, wamefundishwa kule. Wakaja kuanza kufundisha hayo hayo waliofundishwa kule. Ile tofauti mimi niliona kabla, nikasema hapana, kwa sababu walipewa kipindi kirefu sana cha kutumia hayo mapamphlet. Ina maana kwamba kwa pale katika siku ambazo walipewa kwamba wahudumu kila mtu na somo lake kwa siku tatu, kila mtu na somo lake siku tatu, kila mtu na somo lake. Kwa hiyo kipindi kile ndivyo Mungu au Roho wa Mungu alihitaji kuwalisha wale watu wa Mungu. Hakuna. Ina maana kwamba walimwacha Roho wa Mungu. Sawa ni maandiko, sawa na wale watumishi walifunuliwa kwa maandiko hayo hayo, ni Mungu aliwatumia, sikatai. Lakini je, ndio hayo hayo yanahitajika yabebwe, yapelekwe kila sehemu, kila sehemu, hayo hayo tuwe tunatembea nao? Ilifika mahali fulani kwenye hiyo semina kukawa na mtafaruku. Haikuisha vizuri ile semina. Na mimi niliwaonya mapema nikasema, hapana, hapa tumemwacha Roho Mtakatifu. Acha Roho Mtakatifu atoe chakula kwa watu wake. Maana yake huyo Roho Mtakatifu ndiye anayetoa chakula kwa Kristo na kuwapa watu. Sawa, alitoa wakati ule akawapa watumishi wa Mungu ili nani wawalishe wale, aliwafundisha. Lakini jumbe zote zinaenda kulingana na mazingira na uhitaji wa watu pale, na shida na adha za watu pale. Wanahitaji nini? Ni neno la Mungu. Ndivyo inavyotakiwa. Ni utafute uso wa Mungu kwa ajili ya wana wa Mungu pale ninapoenda kusimama, hata kushuhudia tu. Usikurupuke kwa sababu nafahamu maandiko, unatoka kwenda kushuhudia. Sawa, yatakusaidia, lakini yatakuwa na nguvu ya Mungu ndani yake. Lakini ukipewa neno hilo hilo, hata kama ndilo, nenda nalo mitaani, hilo hilo kwa kile utakayekutana naye, na Mungu atakuwa anazidi kulipanua lile neno kutoka neno moja hadi neno jingine, litawafaa na kuwasaidia watu wengine. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa sasa hivi kweli Mungu atusaidie. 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 Kwa jinsi tulivyo, atusaidie.
Au jinsi gani ya kuweza kumpata huyo Yesu moja kwa moja ili kusudi na kujilinda mambo ya COVID ya duniani, kama tuende tuweze kwenda vizuri.
Nafikiri nimeshaeleza pale. Nimeshaeleza kwanza, moja ya njia ambayo unaweza ukajilinda wewe mwenyewe tu, kujitenga na makundi ya watu wasiokoka. Hiyo ni wazi tu, sio kama unawachukia. Makundi ambayo kunaenda labda kwenye karata, kwenye mambo ambayo kuna maneno machafu. Unakumbuka kwamba maneno mabaya huharibu tabia. Kama ulikuwa rafiki zako ni walevi, achana nao. Na mambo mengine, ulikuwa na girlfriend, weka pembeni. Unaona? Sio tu kwamba pembeni, tupilia mbali kabisa. Unaona? Kwa hiyo nilizungumzia habari ya kitu kimoja, kama umeokoka hakikisha kwamba unajilinda, kwa maana kwamba lazima uwe mtakatifu. Lazima uwe mtakatifu. Utakatifu unahitajika sana ili kwamba uwe rafiki wa Mungu na uwe na haki ya kumdai Mungu kitu chochote na akakusikiliza. Nimezungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Huyo ni wa muhimu, na nikasema kwamba wakati mwingine dhambi inatupata kwa urahisi, japo kwa mtu ameokoka lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Dhambi inamshinda. Kama Petro aliweza kumkana Bwana Yesu, ni kwa sababu kipindi kile alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Unaona? Kwa hiyo inawezekana kwamba ukiwa umejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, una neno ndani yako linaishi. Si ndio? Mna ka slogan fulani hivi mnasema kwamba vijana mna nguvu, si ndio? Mna neno na mmemshinda shetani. Kwa hiyo neno likiwa ndani ya maisha yako itakufa, nguvu ya Roho Mtakatifu itakusaidia kushinda dhambi. Unaona? Na kitu kingine nikazungumzia habari ya upendo, na kitu kingine nikazungumzia habari ya maombi. Usiache kuomba. Sio tu kusema kuomba, usiache kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba.
Unafunga, unaomba. Unaufunga mwili, unamwachia Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu aliyeko ndani achanue. Mwili utaonekana ni dhaifu, lakini rohoni una nguvu za kutosha. Unalikumbuka ile jamaa linaitwa Daudi? Yule Daudi yule. Na wakati mwingine na Samson. Unaona lile waliliwekea geti mahali fulani kwenye ule mji wakalizuia kwamba lisipite, lilikuwa limelala mle. Lakini ilipofika kwenye lile geti, alingoa geti zima zima, akatembea nalo umbali wa kutosha, akaenda kuitupa huko. Ile haikuwa nguvu ya kawaida, ni Mungu alikuwa pamoja naye anamtetea. Ni nguvu ya Mungu ndani yake. Unaona? Daudi mwenyewe. Ni Daudi? Ni nani aliyemchana simba? Ni huyo Samson.
Samson.
Unaenda kugombana, hana silaha, hana mkuki wala nini. Anaenda anamshika simba na mchana. Ni nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Ni Mungu alikuwa anampigania. Unaona? Ukienda hata kwa Daudi. Kilichomsaidia Daudi ni alikuwa ni kijana kama ninyi tu. Ni ile nguvu ya Mungu ndani yake. Unakumbuka alichukua ile mawe matano kutoka wapi? Yale mawe matano Daudi aliyokuwa na nani? Ameyaweka kwenye ile kombeo lake. Lile kombeo alipolichukua, si alienda akachukua mawe matano. Alichukua kutoka kwenye nini? Kijito cha maji. Sawa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitajika sana. Kwa hiyo hata kama angekuwa na neno pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu asingemuua nani Goliath. Alisema kwamba ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, na akamkunguta kweli. Kwa hiyo alishuka mzima mzima mpaka chini kwa jiwe hili. Unaona? Kwa hiyo inawezekana. Kwa kuhitimisha, mimi nafikiri swala ambalo ninasema ni la uamsho hapa nina maana ya kwamba ni kutoka mwilini kuingia wapi? Rohoni. Huo ndio uamsho. Kutoka mwilini kwenda rohoni. Huo ndio uamsho. Nje ya hapo ni maneno mengine ambayo tunaweza tukajipamba tu sisi wenyewe. Tukajipamba kusema tuko rohoni. Sasa matokeo ya kuwa rohoni yako wapi? Mbona hatuyaoni? Tuko rohoni. Hata mtaani kwako hawakujui kama umeokoka. Wakiingia kuna nini kufyatuliana maneno na wewe umo. Na uko rohoni. Kweli uko rohoni kwa jinsi hiyo? Mpendo kwa mpendwa mnafyatuliana maneno mbele ya watu wasiokoka, hata kama sio mbele ya watu wasiokoka. Huyo ni ndugu yako, unamfyatulia maneno. Uko rohoni wewe. Hayo si mambo ya mwilini hayo. Kwa hiyo ni vizuri tu kwamba turuhusu nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu itende kazi, na hiyo nguvu ya Mungu haipatikani hivi hivi, inatafutwa. Omba kwa kufunga na kuomba, tafute uso wa Mungu. Maana Biblia inasema kwenye Zaburi ile 105 mstari wa kama sikosea wa 4 kwamba mtakeni Mungu na nguvu zake. Sawa? Mtakeni Mungu na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Unaona sasa kazi ulionayo. Si unataka uamsho siku zote, lakini yote unajibidisha kweli. Maana yake siku zote, maana yake jibidishe, uwe na bidii, uwe na juhudi. Sawa? Na mambo mengine ni kwamba tunatakiwa tuwe watii, wanyenyekevu. Bwana Yesu alikuwa mtii kwa Mungu wake na alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu wake. Na hakuwa na ubinafsi, kwa maana unyenyekevu ni kwamba ya kwako na yasahau, unamtanguliza mtu mwingine. Unashuka kupita kiwango kwa ajili ya mtu mwingine apite. Maana yake kama ni mto ulikuwepo hapa umetuziba kuvuka upande kwenda upande mwingine, lakini huku tulikuwa na mateso, lakini tunatamani tuvuke kwenda upande wa pili, lakini hapa kulikuwa na mto. Huwa tunakule kwetu ni kwamba tulikuwa tunaweka magogo, si ndio? Kwa hiyo lile gogo mnalikanyaga, mnapita pale, mnakuwa salama, si ndio? Na Bwana Yesu ndivyo alivyofanya. Yeye alijifanya kuwa gogo, tukapita kutoka mautini na kuingia wapi? Uzimani. Na Mungu akubariki sana.
Jina langu naitwa Margaret Ezekiel, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.